Lakini pia msichokijua, wanaume wengi sometimes wanawakimbia kwa sababu ya uchafu.
Lakini sio sisi tu, na nyinyi ni wachafu ndugu yangu. Mbona kama wewe dokta leo umeamka na mimi?
Cala Family.
Mimi sijakataa,
Hapana, twende na usawa.
sijakataa, lakini napokea kesi nyingi za wanaume wanaolalamika wanawake ni wachafu.
Nyinyi ni wachafu pia. Hapana. Sisi tunatembea huko mabarabarani ndugu yangu, tunapanda madaladala. Unakutana na mkaka asubuhi, unaenda kazini, anuka kikwapa. Unajiuliza huyu katoka nyumbani, katoka kazini.
Amekosa hadi deodorant 2000.
Huyu katoka kazini, katoka wapi? Yaani mbona kama haeleweki? Sijui unaelewa. Kwa hiyo kwenye eneo la usafi, sasa unakuwa unajiuliza huyu hana mke.
Lakini sometimes, lakini inawezekana
Of course mimi nataka mwanaume awe mwalimu wa mwanamke na mwanamke awe mwalimu wa mwanaume, kuhakikisha hivi vitu vinakuwa sawa.
wafundishane na sio tu kufundishana.
Umeniona muonekano wangu sio mzuri, haujalizika nao, kwamba labda kuna nguo ambazo wewe hupendi mimi nivae, unaona nikizivaa zinakukata mudi. Sema, kwani kuna shida gani? Si unaniambia mimi? Mimi nimezoea uvae kale kakanga, nimezoea ungevaa kale kagauni kako fulani hivi, ungevaa kale kanguo kako fulani hivi. Sio unaelewa? Kila mtu kulingana na itikadi zao. Unajua tunatofautiana itikadi. Na unaweza usimwambie direct kwamba yeye ni mchafu, lakini ile unavyokuwa unakaa unamkumbusha inamsaidia sana yeye kuendelea kubadilika.
Unamkumbusha tu anakuwa anaimarika wewe.
Kumbe mume wangu anapenda nikiwa hivi. Na wewe mwanaume nikikwambia
Kwa hiyo kumbe kosa jingine ambalo tunalifanya ni kwamba tunaona makosa alafu tunakaa kimya.
yes, kuna namna kama tunaogopana.
Mwanaume by the way waga sio mwongeaji. Yaani mpaka yani
Sasa wewe kwa nini uniangalie tu? Wewe si wewe unataka mimi ua lako nipendeze?
siku mpaka aje akwambie wewe ni mchafu. Ah, yes, amevumilia sana.
Sio amevumilia, umenichoka.
Alafu umemkera vya kutosha.
Kwa nini? Kwa nini?
Na kuna hatari ya kukimbia. Kuna hatari ya kukimbia kama ukiendelea kuwa hivyo.
Kwa hiyo tujitahidi tu kwenye eneo la usafi, lakini tufundishane.
Yeah, exactly.
Kuliko niambiwe na watu nje, wewe mume wangu au wewe mke wake upo. Mpe elimu mke wako. Dokta, unashindwa kumwelekeza mke wako kwamba wife, yani mimi kiukweli nikirudi nyumbani nikikuta nani viatu mpaka kwenye makochi unanikwaza. Unamwambia tu.
Lakini kuna vitu vingine unajua wanawake nyinyi mshinda kujiongeza. Wewe unawekaje kiatu kwenye makochi rafiki yangu?
Ni mtoto sasa, sio mimi.
Lakini umekiona.
Sasa si nilikuwa busy na kazi nyingine.
Alafu ukiuliza nakwambia tu mtoto alikuwa anachezea kiatu kweli jamani kwenye. Alafu bora hata chezea kiatu chake sasa unakuta kiatu cha baba yani kipo kwenye kochi.
Kwa hiyo tunaelekezana. Nimeona maisha ya ndoa ili yanoge, yapendeze.
Mnaishi kirafiki.
Tuambiane. Mimi na mume wangu tunaambiana blaza. Yaani tunaambiana, nikwambia ukweli dokta, sisi tunaambiana. Ah blaza, hapa umezingua mwanangu.
A ni A, hapa B ni B.
Yeah, inaleta raha na inaleta kabla nje hawajasema, huku ndani imeshatengeneza.
Yeah, okay.
Cala Family.